Mheshimiwa, leo hapa kuna hazina mpira kunyanyuka. Mawazo ya leo hapa natarajia sana tusaidia kunyanyua mpira, kwa sababu hakuna asset ambazo zipo zaidi ya wataalamu ambao wako ndani. Lengo letu zaidi sisi wizara ni kuwasikiliza nyinyi wachezaji wa zamani, viongozi, manguli. Kama kuna changamoto mbalimbali ambazo tunahisi zipo za michezo sasa hivi mtuambie, lakini kubwa zaidi tungeomba tusikie kutoka kwenu the way forward.
Naomba kuwasilisha kwako katiba na kanuni ya mpira wa miguu Zanzibar haikidhi haja. Kwa hiyo naomba kuna haja ya kupitiwa upya na ikafanyiwa amendment ili tuende vizuri. Jambo la pili, sifa za mgombea wa uongozi wa ZFF nayo pia imewekewa kikwazo kikubwa sana cha kwamba ni budi awe na degree. Hata kama bwana yule kenda kachukua degree ya ufugaji wa kuku, lakini akija hapa atagombea mpira. Kumbe maskini ni mambo mawili tofauti. Jambo la tatu, kuna hapo nyuma na mpaka sasa hivi nafikiri atakuwa yako, lakini kama nikufutika ni kidogo kidogo, kuna kudharauliwa kuliko ambatana na kusahauliwa kwa wachezaji wa zamani waliocheza mpira kwa mafanikio. Kwani ufika pahala hapa inateuliwa timu ya taifa, ni kocha peke yake, hashirikishi mtu yoyote akahisi kwamba Gulamu Abdallah kacheza mpira kwa mafanikio, Salim Bausi kacheza mpira kwa mafanikio, na hawa wote ni walimu, akawashirikisha, bwana, imeteua timu ya taifa sasa hivi. Hii timu ya taifa ni timu ya Zanzibar na ni timu yetu sote. Kwa hiyo hilo swala halifanyiki.
Ajira imekuwa nongwa Zanzibar, akishaingia kwenye kikosi imekuwa ni mchezaji kikosi. Zimeua timu za mitaani. Mnaua timu. Kama kweli unapenda mpira, wachukua wachezaji, lakini uachie waendelee na timu zao za mitaani. Dunia leo ukienda unamkuta mtu kama Gulamu, kina Bausi, kina Ali Bushiri ndio wageni wa heshima. Nyi DC, mkuu wa mkoa, what has got to do? Achanani na DC kila wakati. Ziko mechi Mheshimiwa Rais lazima afike. Waalikwe hawa ndio wageni, alafu anatajwa huyu ndio Gulamu, ana miaka fulani, alichezea timu ya Membeni, alichezea timu ya taifa miaka fulani fulani fulani. Anakwenda nakagua pale. He feels proud kwamba anatambulika Bausi, anatambulika Ali Bushiri.
Kikubwa naomba tuniseme kuwa baada ya mengi yaliyosemwa na wazee waliotangulia, kuwa kama kweli tutafanya kazi kwa pamoja kwa nia safi, tukitumia uzoefu wa hawa ambao tumeambiwa walikuwepo huko nyuma, lakini pia na utaalamu na kilichokuwa kikubwa pia ile tunaita passion. Kuna watu, Mheshimiwa Waziri na timu yako, wanaumia sana hapa, hawapo, lakini wanaumia na mpira, wanaupenda sana mpira au michezo mingine, na pengine itakuwa rahisi zaidi tukiwashirikisha watu hao kufanya kazi kuliko tukitaka wale ambao tunafikiria kama tulivyosema, kwa utaalamu wao na pengine kwa digrii zao na elimu zao kubwa kubwa, inakuwa ngumu. Mimi naamini hata hizi tunacholilia cha kusema kuwa siku moja na sisi tuwe wajumbe, sisi tuwe wanachama wa CAF, tuwe wanachama wa FIFA, kama hatujasafisha nyumba yetu kwanza, nani atakualika nyumbani kwake? Kwa hivyo let's clean our house first. Mimi naomba sana jamani, tuacheni majungu, tuacheni fitna. Mheshimiwa Waziri, moja kati ya tatizo letu kubwa, way forward moja mimi naitoa, naomba sana wanafiki, tuacheni unafiki.
Soka la Zanzibar limekufa kwa sababu ya ubinafsi, ubinafsi uliokithiri. Sisi tunasikitika leo kabisa, haipo Zanzibar katika ramani ya soka. Tukirudi tena katika kumbukumbu ya soka la Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano, maana ligi ya Muungano bwana, timu za Zanzibar na bara zilikuwa zinakwenda sambamba, tunakula sahani moja. Kwa hivyo miaka hiyo tulikuwa tukicheza sisi ligi ya Muungano ambayo imeondoshwa, watu wamekaa tu, sijui kama walilipana posho wale siku ile, wakakaa wakaiondosha ligi ya Muungano eti kwa sababu ati Zanzibar tunashiriki Club Champion ya Afrika peke yake. Kwani kushiriki peke yake ndio nini? Wakati ligi ya Muungano ilikuwa ikizisaidia sana timu za Zanzibar katika kucheza mpira, kupata mazoezi, kufahamiana na wenzetu bara. Wenyewe walikuwa wakituona, walikuwa wanajua leo hapa hamna mchezo. Maana ligi ya Muungano ndio ilikuwa ikiwashirikisha viongozi wa TFF na ZFA kukaa pamoja kila mara.
Na mambo mengi walikuwa wanaamua pamoja. Sasa kuondoshwa ligi ya Muungano, viongozi wa TFF wanafanya yao na viongozi hawa wanafanya yao. Leo viongozi wa TFF wanapotia mkataba katika Taifa Stars wanakuwekwa wao peke yao. ZFA ambao wanapaswa wawepo, sijui kama wanajua wajibu wao. Lakini udhaifu wa viongozi wa ZFA ndio unawafanya sasa viongozi wa TFF wafanye mambo peke yao. Kuna kocha huyu mzungu huyu juzi karejeshwa tena, kachagua wachezaji 49 wa Taifa Stars. Na wauliza waandishi wa habari walifuatilia, kuna wachezaji wangapi kutoka Zanzibar? Na zamani mambo haya kulikuwa hakuna. Zamani panga pangua Taifa Stars 6 7 kutokea Zanzibar, na wakenda kule wanajulikana kwa sababu ya ligi ya Muungano.
Hatuna wataalamu wa michezo, sio football, wataalamu wa michezo hapa Zanzibar waliokuweko 0.2%. Nimechukua hii sera ya michezo kuonesha kwamba inasisitiza taaluma. Kwa hivyo hakuna taaluma ya michezo Zanzibar. Tunao moja, mbili, tatu, lakini hatuwatumii vizuri. Tunapiga vita of course, na wao wanatakiwa, kunasema mtume akifukuzwa kwao akaenda huko anakuwa mtume zaidi. Kwa hivyo wako wanatunukiwa zaidi wanapokwenda Dar es Salaam au bara. Kwa hivyo hilo jambo la mwanzo, hatuna wataalamu katika michezo yote. Pili, mheshimiwa, hupati kiongozi wa mpira hapa Zanzibar ambaye si interested party, huwezi kumpata. Atakuwa na timu, atakuwa mchezaji wa zamani, lakini anatakiwa awe na ethics. Sasa hii ethics ndio inatuondoa, inaondoka kwa viongozi wetu wa michezo. Timu yake anataka isiteremke, japo tori, natumia neno tori maana yake wa mwisho zamani, hata akiwa tori basi ateremke, kwa sababu yeye yuko kwa maana hana ethics. Ukiwa umeweka kanuni na masharti ya mchezo lazima yafuatwe. Sasa tunapata matatizo ambayo huyategemei mpaka vyombo vya serikali viingilie, si sura nzuri.
Ndugu wajumbe, nataka niwaambie nimechukua jitihada mbalimbali za kuhakikisha tunaboresha soka letu, na nikubaliane na wadau walio wengi ambao wamesema tusijikite zaidi kuangalia kwenye level ya juu zaidi, tuanze huku chini ambako ndiko mpira unaanzia. Nimeona kweli kuna changamoto nyingi na nakubaliana na nyinyi wote, changamoto zipo nyingi na ifikie pahala lazima tukubaliane kuzitatua. Lakini swali na mimi pia nitakuulizeni nyie mlokuwepo hapa ambao mnawakilisha wengi walio nje ambao ni wadau wa michezo, je, tuko tayari kuzitatua? Hilo ni swali la msingi la kila mmoja wetu kujiuliza na kuweza kuona tunaendaje. Kwa hivyo niwaahidi mashirikiano makubwa sana, tutakaa kwa pamoja ili tuweze kuona namna gani ya kutatua kero na changamoto, lakini vile vile tuweze kurudisha ile hadhi ya mpira wa miguu Zanzibar. Lakini vile vile nikubaliane na mwalimu wangu Gulam alipozungumza na zaidi akazungumzia sera ya michezo, kwamba katika mambo ambayo yamezungumzwa sana ni kuwa na ile taaluma ya michezo au kuwa na watu ambao wana uelewa mpana juu ya ile michezo. Na nakubaliana na nyinyi kwamba wataalamu wa michezo sio wengi, wapo lakini sio wengi, na walio wengi utumikaji wao kidogo hauko vizuri. Kwa hivyo niwaahidi kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tutahakikisha tunakaa na nyinyi karibu, lakini vile vile tutahakikisha tunakaa na wataalamu wengine wa michezo, tena sio mpira wa miguu, michezo yote, ili tuweze kuifufua upya na tuweze kuiboresha. Kwa bahati nzuri, wiki iliyopita nilimwelekeza mrajisi kwamba rais amejiuzulu, makamu alitoka, lakini ifikie pahala tusicheleweshe, tuangalie kanuni na taratibu zinatuongoza vipi, twende kwenye uchaguzi wa ZFF tukatengeneze safu mpya, safu ambayo kama tunavyosema itakuwa very neutral na itakuwa inajua nini inafanya, lakini itakuwa inajua nini nchi ya Zanzibar inataka. Watu ambao hawatakuwa na interest za ubinafsi, watu ambao hawatakuwa influence na hao tunaowaita wanasiasa, kwa sababu unaona wengine pia wamesema kwamba mpira umeingiliwa sana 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 na wanasiasa, jambo ambalo halitoweza kutufikisha popote.
Lakini kuna mmoja hapa nimpongeze sana mchezaji wetu wa zamani alivyosema, kwa sababu kuna wakati watu wakishakuwa na mambo yao binafsi wanatisha kwamba ZFF ikiingiliwa na serikali tutafungiwa, tutanuta nini. Sawa, pale tunapokupeni viwanja, pale tunapokuja tukatafuta ufadhili, udhamini na nini, hatujaingilia. Sasa ifikie pahala tujikubalishe, serikali ni chombo kikubwa na serikali ndio ina jukumu na dhamana la kusimamia kila ambacho kimo kwenye nchi yake, ingawa kwa mujibu wa taratibu ambazo tutakuwa tumejiwekea. Kwa hivyo nafikiri ni suala la kutengeneza utaratibu ulio mzuri kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya moja kwa moja ya kwamba kama kutakuwa na kiongozi atakiuka misingi ambayo imewekwa au kanuni na taratibu zilizowekwa, basi moja kwa moja achukuliwe hatua za haraka ili asiendelee kutuchafulia yale ambayo tumeyapanga. Na maanisha ya kwamba wadau wengi mlizungumza kuhusu kanuni za ZFF kwamba haziko vizuri na zinahitaji kufanyiwa marekebisho. Imezungumzwa suala la kurudisha ligi ya Muungano. Mimi sina shaka wala sikatai, kwa sababu kila mambo yakiwa mazuri, mimi binafsi nitapata mileage kama waziri kwamba nimejitahidi. Lakini kabla ya kwenda kutaka kufanya process za kurudisha ligi ya Muungano, tujiulize hapa kwetu pashakaa sawa? Bado hali ya hapa ni tete. Ndo kama hivyo, anawekwa mtu anaaminiwa kwamba wewe ndo rais utasimamia michezo, akifika pale anapinda, anaingiza vitu vyake binafsi, inakuwa haileti afya. Sasa mimi nilichokiamua kama wizara na wenzangu kwamba tunajitahidi sasa hivi kwanza kuweka sawa ndani kwetu, ili tukienda kwa kaka, kaka akituhoji mshakaa sawa, tunamwambia ndiyo tushakaa sawa, tuletee na hayo huko ili tuweze kwenda vizuri. Suala la kurudisha hadhi ya mchezo hasa mpira wa miguu ni la lazima, na biidhnillah inshallah tutalifanikisha kwa pamoja.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.